Yes, mtazamaji wa Umela Media, mambo ni vipi? Kama ilivyo ada, leo nimekusogezea story ya kimichezo ya moto kweli kweli. Hii bwana huwa anasema boss kalewa. Kwa maana kwamba boss amechafukwa. Sasa Mohammed Dewji, huyu ni mwekezaji na mfanyabiashara mkubwa sana Tanzania, ambaye vile vile ndani ya Simba ni moja kati ya watu wa heshima kweli kweli, kwa sababu anapambana kuweza kukamilisha masuala mazima ya transformation ili aweze kuwa na asilimia 49 ya umiliki ndani ya Simba na asilimia 51 ikibaki kwa wanachama. Sasa Mohammed Dewji amekuja kuvunja ukimya, amekuja kutoa tahadhari kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na usajili ambao umefanyika hivi sasa. Dewji amekuja kuweka wazi kwamba ametoa almost bilioni 3 kufanikisha usajili ambao wanasimba wanauona hivi sasa wa wachezaji wote ambao wanauona. Kwa hiyo ametoa takriban shilingi za Kitanzania bilioni 3. Kupitia of course Twitter ameweka, lakini vile vile hata Facebook na Instagram, kwa sababu ndio mitandao ambayo anaitumia Mohammed Dewji. Upande wa Facebook ameandika kwamba nimetoa almost 3 billions kufanikisha huu usajili, isitokee kwamba mtu aseme Mo hajatoa hela, tuepuke wapotoshaji. Kwa Mohammed Dewji kama anajihadhari mapema hivi kwamba isije ikatokea huko mbeleni watu wakaanza kusema Mo hajatoa hela jamani, Mohammed Dewji hivi, Mohammed Dewji vile. Sasa Mo Dewji amekuwa akitumia sana mitandao yake ya kijamii kutoa hisia zake, na hata katika hili wapo baadhi ya watu ambao wamekuja kusema wazi kwamba Mo Dewji kama inawezekana labda ameamua aseme mapema kwa sababu huenda Simba ikafanikiwa sana huko mbeleni, watu wakaanza kuona kama hakuna mchango wote wa Mohammed Dewji pale. Kwa wakati wana Simba mnaendelea kufurahia matokeo mazuri au kulia na matokeo mabaya kama itatokea, basi mjue kwamba Mohammed Dewji amechangia kiasi chake cha fedha na amewekeza pale kwa wachezaji. Na hata msimu wakati unaelekea kuisha, ambao ndo msimu uliopita, Dewji alionyesha masikitiko yake akisema kwamba huwa anatoa fedha lakini usajili ambao unakuwa unafanywa unakuwa hauna viwango ambavyo anavitegemea. Lakini katika huo usajili Dewji amekaa kimya, hajasema kwamba usajili sio mzuri wala sio mbaya, amekaa tu hapo katikati, lakini tu ametahadharisha mapema kwamba jamani, kuna bilioni zake 3 ambazo ameziweka hapo. Kwa hiyo Simba mtambue hilo. Yote kwa yote ni kwamba Simba wanayo madeni ambayo wanadaiwa mengi sana na mashabiki, kwa sababu hawajatwaa mataji makubwa kwa misimu miwili mfululizo kama ambavyo ilizoeleka kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa vyovyote vile msimu huu wanadaiwa deni la kuchukua taji la NBC Premier League, kufika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kama ambavyo amekuwa akiahidi. Hali kadhalika ngao ya jamii ambayo inaendelea hivi sasa pale Tanga, jijini Tanga, na mataji mengine muhimu watakayokuwa wameshiriki.